Ya, kwa jina naitwa Bishop Dr. Robert Ngai. Ni mwenyeji wa Geita. Kipekee ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo ambayo ametutunuku uzima hata kuweza kufikia hapa tulipofika. Lakini sambamba na kumshukuru Mungu, nimshukuru Mungu mchungaji wetu mwenyeji ambaye ametupokea katika eneo hili la Ilogi hapa Kakola. Lakini si mchungaji tu, kipekee sana nimshukuru tarajiwa wangu Agnes Jeremia ambaye ndiye mwenye mwaliko huu kunialika ama kutualika msafara huu tulionao hata kufika hapa tulipofika. Ni mwaliko wake katika shughuli nzima ya send off kwa siku ya leo. Ninayo imani kwa kuwa jambo hili limeanza katika Mungu, limeendelea katika Mungu na litaishia katika Mungu, na Mungu atatukuzwa katika kila hatua inayoendelea. Kwa hiyo kipekee nimtakie heri katika send off ya siku ya leo. Iwe siku ya heri, siku ya amani, siku ya furaha, siku ya ushindi, na atarajie mema, atarajie kupendwa, atarajie kuheshimiwa, kutunzwa, kulindwa, kuthaminiwa na yaliyo mbele, ama Kiswahili cha leo anasema ya mbele ya amini yajayo yanafurahisha. Kwa hiyo atarajie mema, atarajie ushindi, atarajie amani kabisa. Lakini kipekee pia nimshukuru best man wangu, mtumishi wa Mungu, Pastor au Bishop Sospeter Galila ambaye nimeambatana pamoja naye. Limekuwa ni jambo la haraka ambalo halikuwa kwenye mpango wa muda mrefu, lakini kwa kuwa ni jambo la kimungu, pindi nilipoweza kumgusia moyo wake ukawa tayari, akaliridhia, akalipokea. Nimeambatana pamoja naye na tumefika hivi tulivyo na msafara wote ambao tumeambatana pamoja nao. Kwa hiyo nishukuru, lakini pia hata waumini wa kanisa hili ambalo hafla hii inaenda kufanyikia, na washukuru. Mungu awabariki, Mungu atunze, Mungu ainue, awafanye kufanikiwa katika kila yaliyo mbele yao na mengine yote. Na wewe pia shuta wangu, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Labda pia besti wako ambaye ni mtumishi wa Mungu, na pengine pia naye tumpe nafasi aweze kusema katika siku hii ya leo ambayo ni muhimu sana kwako baba. Karibu.
Asante. Naitwa Mchungaji Galila Mama Bishop Sospeter Galila, katibu kanda ya Ziwa Magharibi.
Ndio. Ndio.
Ninashukuru kwa siku nyingine ya pekee kama hii ambayo kwa namna pekee nimekuwa sehemu ya kumsindikiza rafiki yangu, ndugu yangu Mchungaji Robert Ngai kwenye tukio la kihistoria katika maisha yake kama hili.
Ndio. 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 Ndio.
Ni tukio la baraka sana.
Ndio.
Mara nyingine kwake ni kama tukio la ushindi kwa sababu ya uvumilivu mkubwa hasa aliyopitia mpaka leo tunafikia hatua hii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni tukio la ushindi kwake na mara nyingine ni la kihistoria kwake.
Ndio.
Kwa maana hiyo nishukuru pia yeye kwa kuniona kwamba nastahili kumsindikiza, lakini kama alivyoeleza ilikuwa la ghafla sana kwangu na siwezi kusita kwa hilo kwa sababu tunathaminiana sana na ndugu yangu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimekuwa naye katika hili. Tunaamini Mungu aliyelianzisha kwa utukufu atalimaliza kwa utukufu.
Yes.
Sawa, pengine neno ambalo sasa kwa mama ambaye sasa ni bibi harusi mtarajiwa. Nafikiri video hii ataitazama na atasikia kile ambacho wewe utamwambia ukiwa ni rafiki pia wa baba hapo.
Yes.
Yeah, niseme tu kwa ajili ya mtarajiwa wa ndugu yangu hapa, mshemeji ambaye anakuja kuwa katika familia ya Robert,
Ndio. Ndio. Ndio.
kama alivyosema mwenyewe katika maelezo yake ya kwanza.
Ndio.
Namfahamu mchungaji Robert Ngai ni mchungaji mzuri, ni mtu anayejua kuishi na watu.
Ndio. Ndio.
Naamini hajakosea katika chaguo lake kwa Robert Ngai.
Ndio. Ndio.
Ataishi vizuri kama alivyokusudia kwa upendo mkubwa kama alivyosema.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo asione mashaka, sisi huyu ni askofu wetu na tuko tayari kumpokea na yeye kama mama yetu mlezi kwa maana ya imani.
Ndio.
Kwa hiyo tutampenda, tutakuwa pamoja nao. Ajisikie huru anapokuja kwenye familia ya mzee Robert Ngai.
Amen.
Asante.